Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Wild Zone Media? Ebana, sisi kwa upande wetu tuko poa kabisa. Katika video hii tumekuletea matukio matano ya kutisha yaliyofanikiwa kunaswa kwenye CCTV kamera na mengine yalifanikiwa kunaswa kwenye kamera za kawaida. Kama ndo mara kwanza kukutembelea katika chaneli hii, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandika subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. And then jiandae. Tukio hili lilifanikiwa kurekodiwa na kijana mmoja ambaye siku hiyo alienda na rafiki yake katika jumba lililoachwa kwa muda mrefu nyakati za usiku wa manane, na ndipo walipofika katika jumba hilo wakafanikiwa kunasa kiumbe wa ajabu ambaye hata wao wenyewe hawakutarajia kukinasa. Tazama. Kama ulivyokiona kiumbe hicho vizuri, vijana hao walisema kwamba wamefanikiwa kunasa skinwalker, kwa maana ukimwangalia vizuri unaweza kusema ni kama mtu hivi ama mnyama fulani hivi ambaye ana miguu mirefu na mikono mirefu na hata macho yake yalikuwa yanawaka. Vijana wale walistuka sana baada ya kukutana na kiumbe huyo, na ndipo vijana wale wakaona waondoke eneo hilo kwa sababu huenda kiumbe huyu anaweza kuwadhuru. Vijana wale waliamua kukimbia eneo hilo. Vijana wale walipofika nyumbani salama waliamua kuiposti video hiyo, na kuna baadhi ya watu walioitazama video hiyo walisema kwamba vijana wale walifanikiwa kunasa skinwalker. Ebana, kwa upande wako unafikiri vijana hao walifanikiwa kunasa kiumbe gani huyu? Je, walifanikiwa kunasa skinwalker ama vijana hao walifanikiwa kunasa jini ama ni mzimu ambao ulikuwa unataka kuwatisha vijana hao? Ebana, dondosha maoni yako hapo chini kwenye comment. Unafikiri vijana hao walifanikiwa kunasa kiumbe gani huyu? Video hii ilifanikiwa kurekodiwa hapa hapa Tanzania. Video hiyo ilimuonyesha kijana mmoja ambaye ilionekana amesimama katikati ya barabara huku akiwa ameganda bila kusogea sehemu yoyote, na hata vitu ambavyo alivyokuwa amevishika akaanza kuvitupa hovyo hovyo, kitu ambacho kilichowashangaza watu wengi na watu wengi waliamini amelogwa. Observe.
Mtu huyu kwanza amepigwa na kitu kizito, yani in short ni kitu kizito kimempiga, kwa sababu hata ule mkono unaonekana haushuki. Mimi kama mimi tukio hili nalitafsiri kama nguvu za kishirikina, yaani ni hali ambayo ni kama uchawi ambao au aidha ni matatizo ya akili ambayo imempata mtu huyu.
Zaidi ya kutaja tu jina moja, Mariamu basi.
Alikuwa anataja jina la Mariamu.
Ndio.
Kwa hiyo ana siku 5 leo akihangaika hivyo, lakini Msingi hatujui kitu gani kilichomsibu, ila huwa akimtamka sana mwanamke mmoja aitwa Mariam.
Did you see kilichomkuta kijana huyu? Watu wengi walisema kwamba pindi walipokuwa eneo hilo, mtu huyu alikuwa akimtaja mwanamke mmoja anayejulikana kwa jina la Mariam. Inasemekana kwamba huenda Mariam amemfanyia kitu kibaya kijana huyu, huenda kamtupia majini kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya kumkomoa ama kulipiza kisasi. Na kuna wengine wakasema kwamba huenda kapatwa na matatizo ya akili, yani huenda kapatwa na ukichaa. Je, kwa upande wako unafikiri nini kilichoendelea hapa, na kwa nini muda wote alikuwa anamtaja mwanamke mmoja anayejulikana kwa jina la Mariam? Hivi Mariam amemfanyia nini kijana huyu? Ebana, kwa upande wako unafikiri nini kinachoendelea hapa? Dondosha maoni yako. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na kijana mmoja ambaye siku hiyo alikuwa nyumbani kwake. Mara ghafla akashangaa kuona kiti kimoja kinaanza kutikisika chenyewe, yani kama kuna mtu anabembea hivi, na ndipo alipochukua simu yake akaanza kurekodi tukio hilo. Tazama ilivyokuwa. Did you see it? Ukiangalia vizuri kwenye video hili utaona kijana yule alipokuwa anarekodi kulikuwa hakuna kitu chochote, na ndipo alipogeuza kamera kwenye kioo ilionekana kama kulikuwa kuna kivuli cha mtoto ambaye alikuwa anabembea kwenye kiti kile. Lakini cha kushangaza ni kwamba akirudisha kamera huku, cha ajabu haoni chochote. Sasa kijana huyu alifanikiwa kunasa mzimu wa mtoto ambao ulikuwa unabembea kwenye kiti kile, ama kijana huyu alifanikiwa kurekodi jini ama video hiyo imeeditiwa. Ebana ya sisi kama ilivyo kawaida yetu tunakufikishia, halafu tunasubiri maoni yako hapo kwenye comment. Klipu hii kwa bahati mbaya hatukujua nani alifanikiwa kuirekodi, lakini video hiyo ilimuonesha bibi mmoja ambaye alikuwa amesimama karibu na kijumba hicho kidogo, lakini katika hali ya ajabu kwenye kijumba kile kidogo ikaonekana kulikuwa kuna mkono wa mtu mzima uliojitokeza. Tazama.
No, yo no sé, el agua. Ay, a ver si me
Umeona kilichotokea kwenye klipu hiyo ya kwanza? Kwenye kijumba hicho kidogo ilionekana kulikuwa kuna mkono wa mtu mzima ulioonekana ukitokea kwa ndani. Sasa swali ambalo watu wengi walibaki wakijiuliza ni kwamba mkono wa mtu mzima umetokea wapi, na kama huyo mtu yuko ndani imewezekana vipi yeye kuweza kuingia katika kijumba hicho kidogo? Na klipu ya pili ilionyesha kijana mmoja alipokuwa chooni alishangaa kusikia kuna sauti za ajabu. Alipofungua mfuniko wa choo, cha ajabu akaona kulikuwa kuna kichwa cha mtu ambaye alikuwa ndani ya choo hicho, lakini baada ya muda mtu yule akapotea. Je, kwa upande wako katika klipu hizo mbili unafikiri video hizo zimeeditiwa ama ni za kweli? Dondosha maoni yako. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na kijana mmoja ambaye siku hiyo ilikuwa ni usiku wa manane. Kijana huyo alikuwa katika nyumba yake na ndipo alipoanza kusikia sauti za ajabu zinazotoka huko chooni. Alipokwenda kuangalia, cha ajabu hakuweza kuona mtu yeyote. Observe. Did you see kilichotokea?
Kijana huyu alipofika chooni alishangaa kuona kulikuwa kuna mtoto ambaye alikuwa anabisha hodi. Alipofungua mlango, cha ajabu akamwona mtoto yule ameshafika kule chooni huku akiwa amegeuza sura yake ukutani, na ndipo mlango ulipojifunga wenyewe. Cha ajabu kijana yule alipozuia mlango ule, cha ajabu alipofungua tena hakuweza kumwona mtoto yule. Swali ambalo watu wengi walibaki wakijiuliza ni kwamba inawezekana vipi mtoto yule kuweza kupotea katika mazingira ya kutatanisha namna hiyo? Je, kwa upande wako na kwa uzoefu wako unafikiri video hiyo imeeditiwa ama ni ya kweli? Dondosha maoni yako hapo kwenye comment. Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Ebana, matukio ya kutisha yako mengi sana. Sasa kama una enjoy video zetu, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandika subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Tukutane katika video ijayo, na pia tunawatakia siku njema. Bye bye.